Tumsifu Yesu Kristo. Leo ningependa nifundishe somo linaitwa sadaka huvuta mema ya kimungu, na tutaenda kutumia maandiko. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea, utagundua kwamba Kaini na Habili wanampelekea Mungu sadaka, na tunaona sadaka ya Habili Mungu anaitakabali, lakini sadaka ya Kaini Mungu haitakabali. Ndivyo ilivyo. Kuna sadaka ambazo Mungu huwa hapokei, na tumewahi kuzungumza huko nyuma. Leo tutazungumza ni namna gani sadaka huvuta mema ya kimungu. Na tunaona mwishoni baada ya Kaini kukasirika sasa, kukunja uso, kwenye mstari wa 7 ile sura ya 4 anasema, Mungu anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishike. Hii maana yake nini? Kumbe Mungu anathamini sadaka sawa sawa na matendo yako, kwa sababu kile ambacho kilifanya Kaini akasirike ni baada ya kuona sadaka ya mwenzie imekubalika. Kilichofanya Mungu amtakabali Habili ni sadaka. Na Mungu anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kumbe tunaweza tukaona moja ya njia rahisi ya kuvuta kibali kwenye maisha yako ni kupitia sadaka. Na ukisoma vizuri Yoshua bin Sira sura ya 12 mstari wa 3 inasema hakuna mema yatakayomjia yule anayeendelea katika maovu, wala mtu yule asiyetoa sadaka. Hakuna mema yatakayomjia yule anayeendelea katika maovu, wala mtu yule asiyetoa sadaka. Maana yake nini? Mtu asiyetoa sadaka ni mtu ambaye ni ngumu sana mema kumjilia. Ndicho ambacho kinasemwa hapa kwenye Mwanzo 4:7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kuna namna, kuna kibali, kuna aina ya kibali, kuna aina ya mema ambayo yatakujilia tu pale ambapo utakuwa mtu wa kutoa sadaka. Ndicho ambacho Biblia inasema. Unaweza ukaona kwenye Matendo ya Mitume 10, Kornelio, ukisoma historia ya Kornelio, lile andiko ni pana sana. Utagundua kwamba Mungu anavyomwambia sala na sadaka zako malaika anavyosema sala na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na zimekuwa ukumbusho. Maana yake nini? Kuna namna sadaka hufungua mlango wa Mungu kutenda kwenye maisha yako. Na Mungu anapokukumbuka, maana yake kuna kibali anaachilia, kuna mema lazima yakujilie. Kuna watu wengi sana wamefungwa na adui. Kumbuka kuna mapepo maalum ya kuzuia utoaji. Ndio maana kuna wakati utatamani utoe kanisani, lakini unaona kuna ugumu kwenye kutoa. Utasema nitatoa Jumapili ijayo. Kuna wakati kila siku wewe ni mtu wa kusahau sadaka tu. Nataka nikwambie that is reality. Mungu amenipa neema ya karama ya uponyaji. So ninavyokuambia kuna mapepo maalum ya kuzuia utoaji, sio utani kabisa. Because moja ya vita ambayo unapiga mapepo kwa mfano yanavyoamka, mara nyingi utakuta yanapigana vita kwa sababu ya nini? Kwamba huyu mtu alitoa sadaka, huyu mtu alitoa sadaka, tunataka atoe kwetu, yeye kapeleka wapi? Kanisani. So kuna mema ambayo yatakujilia pale utatoa sadaka. Kuna watu wamekamatwa kwa vifungo vya sadaka zinaitwa sadaka za uharibifu. Ili Mungu atende kwenye maisha yako, lazima utoe sadaka. Ndio maana mfano mtu aliyefungwa na mizimu, leo nitaelezea kidogo. Mtu aliyefungwa mizimu maana yake ni mtu ambaye alifungwa akiambatanishwa na sadaka, because mizimu ni miungu inataka kuabudiwa. Hakuna mzimu ambao utaingia kwenye familia yako kama hukutoa sadaka au wazee hawakutoa sadaka. Ili ushinde mizimu maana yake nini? Lazima na wewe uende mbele za Mungu. Baada ya deliverance yoyote ya mizimu, Mungu anatoa maelekezo ya sadaka. Lazima. Why? Because that is it. Kama ulifungwa kwa sadaka, utafunguliwa kwa sadaka. Haina maana kwamba Mungu atakwambia toa milioni 200 kwa sababu kwenye ukoo wenu walitoa sadaka 800. No, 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 no. Lazima ukae, muulize Mungu nataka nini. Unaweza ukaota ndoto, pengine akakuletea picha kwenye maono tu labda ya kiasi fulani au ya kuku kamtoa kama matoleo au chochote kile ambacho Mungu atakuonyesha. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Chochote kile ambacho Mungu atafanyaje? Atakuonyesha.
Kuna muda atakupa maelekezo fulani tu ya kufata. So watu wengi sana hapa kwenye sadaka wamekamatwa. I'm telling you, njia rahisi ya adui kukukamata wewe ni kwenye sadaka, because kuna mema unayazuia automatic bila wewe kujua. Na remember, sadaka haifanyi kazi peke yake bila sala, bila maombi. Hivi ni vitu ambavyo vinaendana. Usije ukajisahau ukawa mtu wa kutoa sadaka lakini sio mtu wa maombi. Mungu atu